Karibisha ndani ya Media Goma TV, ndani ya habari zetu za kila mara, kama unavyotusikiliza katika habari zetu za asubuhi, habari za jioni, habari za mchana, tunakukaribisha katika habari zetu, na kwa majina ni reporter Nelson katika habari zetu ndani ya Media Bukavu TV na ndani ya Media Goma TV. Na wewe ni shabiki wa Media Bukavu TV ama wewe ni shabiki wa Media Goma TV, tunakukaribisha tena mara zingine kuendelea kutufuatilia ndani ya habari zetu za leo. Leo tuna mengi ya kutangazia ndani ya habari zetu kama kawaida tu. Kumbuka leo ni tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka wa 2026. Tuna mengi ya kuwatangazia na tuna mengi ya kueleza kupitia habari zetu, tuko nayo moja kwa moja. Kumbuka kabla nikuje kuzungumza mengi, hata tusalimie kwanza mashabiki zangu wengi kutokea ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na katika sehemu zingine tofauti. Wewe unatusikiliza kutokea upande gani? Eka comment yako mara moja uniambie wewe ni shabiki wa media kutokea upande gani, ama unatukubali kutokea upande gani? Wewe una umoja ama unaendelea kuweka like, eka comment kwa wingi zaidi. Mashabiki yangu kutokea upande wa Manyema, Kindu, Malawi na upande wa Shabunda, upande wa Kinshasa mara moja, Katanga na Lubumbashi na upande wa Sud Kivu na upande wa Nord Kivu. Tunawakaribisha tena ndani ya Media Bukavu TV, ndani ya Media Goma TV. Madiaspora kutokea upande wa nje, Amerika, Kanada, Australia na kutokea manchi mengine Ufaransa, Norvege, Chicago na katika upande wa Belgique. Tunawakaribisha tena ndani ya Media Bukavu TV na ndani ya Media Goma TV. Mashabiki zangu, kwa leo tuna mengi ya kutangazia katika ndeni ama katika seta yenye mapigano. Tunafungua kurasa zetu mara moja kuwapeleka upande wenye mgogoro, wenye vita zaidi katika upande wa Sud Kivu na upande wa Nord Kivu. Mapambano yanaendelea kuwa moto zaidi na tutakuja kuwatangazia habari mengine kutokea ndani ulayani Kinshasa na katika nchini Burundi. Hatua rais wa Burundi mara kwa moja tutakuja kuzungumzia haya yote ndani ya habari zetu. Kwa sasa hili nianze habari zangu mara moja na kuuliza umesha kusubscribe ndani ya Media Goma TV na kuuliza umesha kusubscribe ndani ya Media Bukavu TV. Tayari kama ulisha kusubscribe, eka comment yako mara moja, itakuwa ni muhimu zaidi kuwa pamoja na sisi. Na katika kurasa zetu hili tufungue kurasa zetu mara kwa moja ndani yenye uwanja mapambano ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Tunakuja kuwapeleka mara moja katika seta lenye mapigano. Mara moja nakuja kuwapeleka katika eneo ya Manyema katika ulayani inayoitwa Kabambale. Mara moja vikundi viwili vya wanajeshi wa wazalendo, jenerale anayoitwa Mayaya na jenerale mwingine anaitwa Brown, mara moja katika upande ndani ya kijiji cha Kabambale, mapigano amezuka zaidi kati ya viongozi hao wawili katika ndani ulayani ama ndani ya teritwari ya Manyema. Wanajeshi hao wawili wanakufia kwa sababu gani? Niliwaambia kila mara katika uwanja mapambano wanajeshi wanaweza kuwa katika seta lenye mapigano, lakini bado hawaelewani. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya makonfli wanaweza kuwa walikuwa nao katika upande kabla wajiunge na serikali la Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Kumbuka niliwaambia kati la jeshi la wazalendo kuna wale wanangali na mentality yenye ujambazi na mambo ya konfli za kitambo, na katika seta hili ni wapeleke mara moja wanajeshi hawa Jenerale Mayaya na Jenerale Browni, mara moja mapambano alikuwa katika eneo ya Kabambale, mara moja amesonga zaidi tangu leo, tangu jana mpaka leo mapambano ameendelea kuzuka katika kijiji Kaku, eneo ya Malomba mbili na upande ya Muzunga ndani ya Mutuka, eneo ya Mutuka. Mapambano haya imeendelea kuzuka mpaka raia population kutokea upande huyu kwa sasa wamekimbilia katika sehemu lenye usalama, kwa sababu kupitia wanajeshi hao wanapigana zaidi mpaka bila huruma kusikilia raia, na wanapigania katika upande raia population wanaendelea kushiriki. Habari mengine tunakuja kufungulia mara moja katika upande wa Minjenje, upande wa Bashinje na Itombwe Mwenga. Jeshi la FARDC na jeshi la Wazalendo kwa sasa na M23 wanaendelea kupambana katika vijiji hivyo tangu asubuhi mpaka leo hii, mpaka masaa kama hizi. Habari gisi ninavyotangazia habari za asubuhi na habari za mchana na habari za jioni, kuambia kanye mapambano hali inaendelea kuwa mbaya zaidi katika upande wa Bashinje na upande wa Itombwe katika ulayani Mwenga. Katika jeshi la M23, waasi M23 kwa sasa wanaokabiliana pamoja na jeshi.
La wanajeshi mara moja wanajeshi wa FARDC pamoja na jeshi la Wazalendo. Na kwa sasa hili ni wapeleke kwenye uwanja ama katika habari zetu mengine katika upande mengine yenye maswali mengi zaidi, ili nifungue watu macho na kuelewa kwa sasa, ili niwapeleke mara moja na kuja kuwapasha habari mengine kutokea upande wa Walikale Nord Kivu. Jeshi la M23 ni la kushambulia upande wa Mpeti Minjenje tangu jana mpaka leo kwenye uwanja wa mapambano endelea kuwa hali ni tete ni tete. Kwa sababu gani? Jeshi la M23 kwa sasa wanaanza kutumia drone, ndege za kivita ziko tofauti na ndege walikuwa wakitumia mbele, kwa sababu wametumia ndege zile zipya kwa sasa. Hili wanajeshi wa FARDC katika eneo hili kwa kweli hawana vyombo ama katika silaha hizo za kudondoa silaha hizo, kwa sababu vyombo vya silaha vinatoka mara moja ndani ya kapitali ya Kinshasa. Na hivi serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo FARDC wameendelea kuandaa vyombo vile vikali vielekee katika maseta lenye kuwa na miliki jeshi la FARDC ili waendelee kukabiliana na waasi moja kwa moja. Hiyo ni upande ya Walikale. Katika upande wa Mpeti na Minjenje kwa sasa, kumbuka wanaomiliki katika upande wa Minjenje ni serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo pamoja na jeshi la Wazalendo. Katika upande wa Mpeti ni hivyo hivyo, jeshi la Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo pamoja na Wazalendo kwa sasa, na jeshi la Ibunjo wanaendelea kuwa katika maseta hili mapambano, lakini inaendelea kuwaka moto katika upande huyu wa Nord Kivu kwa sasa. Waasi wa M23 kwa sasa wamezingatiwa na jeshi la Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo katika vijiji tofauti. Kuna vijiji kadhaa, karibu vijiji vihine vimezingatiwa na FARDC mpaka leo. Makombora, silaha nyingi zaidi zimeingia kwa wingi kwa sasa na kufunga njia zote M23 wanaweza kupita ili wapenye waendelee kuwasongeleza ama kuwatoa katika maeneo kwa sasa. FARDC kwa sasa wameamua kutumia teknolojia lipya sasa katika uwanja wenye mapigano. Kumbuka kuna wale FARDC tayari huko tres corrompi, wale wanaokula rushwa na serikali, wanaokula rushwa na M23 moja kwa moja, lakini kwa sasa viongozi ama wanajeshi wale hawajakula rushwa wanakubali kwa sasa, wanasema hapa hakuna kusikiliza tena viongozi hawa wa kiserikali, kwa sababu hawa ndio wanaweka tatizo ama waweka hali mbaya kupitia raia population. Kama unavyonisikiliza mara moja kupitia Media Bukavu TV ndani ya Media Goma TV, endelea kusubscribe, comment ili habari zetu mara moja ziende kuwafikia. Habari lingine lipya tarehe 5 na tarehe 5 tarehe 6, kumbuka nchini Burundi kulikuwa mkutano ya maopoza, wale wa maopozaji Martin Fayulu na viongozi wengine wanaokataa mambo ya kubadilisha constitution ndani ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, wanaopingana na serikali ya Felix Tshisekedi. Wote walikutania katika nchini Burundi kwenye mkutano, lakini vyenyewe waliozungumzia kwenye mkutano huyu ni jambo mpaka watu wengi wanaendelea kuwa na wasiwasi, kwa sababu hapa hatujajua ni nini kinavyoendelea katika sehemu za mbele. Kumbuka serikali Rais Ndayishimiye alikuwa Kinshasa, huyu mwezi unaisha alikuwa Kinshasa, na kwa sasa kutoka Kinshasa muliona gisi mapambano iliendelea kuzuka, baadaye tena mapigano ikarudi nyuma kidogo, na mara moja tena Ndayishimiye hatujajua ni lengo gani kwa ita viongozi hawa wa maopoza katika nchini Burundi waliongea kwa sababu gani. Wengine wanazungumza kusema kwa sababu walilazimisha Rais wa Ndayishimiye kuachana na rais wa nchini Kongo Felix Tshisekedi, kwa sababu yeye ndio anaendelea kumuongezea ama kuendelea kuingiza wanajeshi la jeshi la Warundi katika ndani ya seta ya hapo mara moja upande wa Sud Kivu. Na kumbuka katika mkutano huyu walikuwa wanataka kuingiza ama kuita viongozi wa moja wa waasi wakuja kushiriki kwenye mkutano huyu katika ndani wa mji wa Burundi, lakini viongozi hao wengine walikuwa kichaguliwa walikataa kusikia makubaliano hayo. Kwa sasa hawataki tena kuwa na mawasiliano moja kwa moja bila kukuwa na umoja pamoja na rais wa Jamhuri wa Kongo moja kwa moja. Na katika habari zingine kwa sasa, kumbuka tarehe 22 ndani ya nchini Kinshasa, ndani ya kapitali ya Kinshasa kutakuwa maandamano moja kali zaidi, mpaka viegezo vyote wanajeshi wengi walikuwa katika seta katika maeneo hili. Kwa sababu gani? Watu wengi hawajajua ni kwa nini serikali ya Kongo iliamua mara moja kuondoa watu walikuwa wakisimamia walinzi wale wakawa wanasababisha maandamano isikue. Ni kwa sababu kumbuka jeshi maopoza wote walikuwa Burundi, iko katika mkataba yenyewe waliomba tayari kama Ndayishimiye ambie rais wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kuondoa wanajeshi wote, polisi wasigandamize wote waandamanaji tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka wa 2026. Na kama unavyonisikiliza mara moja kila mara ndani ya media Bukavu TV, ndani ya media Goma TV utaendelea kujua mengi zaidi. Na katika nchini mara moja Donald Trump mara moja ametangaza vita ya Iran na Ukraine mara moja. Kupitia vita hili litakuwa katika seta, hili ni jambo litakuwa likubwa zaidi. Na katika habari zingine kutokea ndani ya nchini Ufaransa, Rais Emmanuel mara moja alivamiwa na watu wasiojulikana, alivamiwa mara moja, aliponyeka chupuchupu kuuawa na watu wasiojulikana katika nchini Ufaransa. Na kumbuka kuna habari mengine tena yanayotokea katika eneo zingine kutokea upande ya eneo mara moja upande wa Burkina Faso na nchini Ufaransa. Kwa sasa kunaendelea kuwa mzozo kwa sasa. Kumbuka Burkina Faso imekataa kusikia masharti ya Wafaransa moja kwa moja. Kumbuka hili jambo la nchi lote lililoongozwa na Wafaransa kwa kweli inakuwa inapata tatizo lenye mapigano mara kwa mara. Ndio maana Burkina Faso kwa sasa wamekataa kusikilizana na Wafaransa, ndio maana vita ama kelele inaendelea kuwa moja kwa moja katika nchini Ufaransa. Na kama unavyonisikiliza kupitia media Bukavu TV, unavyonisikiliza kupitia media Goma TV, tunaokaribisha tena mara nyingine katika habari zetu zingine baadaye. Nawatakia heri njema na Mwenyezi Mungu awe pamoja na nyinyi. Bye bye.